Yaani nimetembea kutoka huko, nimetembea sana nikiwa nategemea kwamba nitafika mjini salama, lakini jua limekwisha zama, kiza kinataka kuingia, na mimi hakuna mahali popote nimeshafika. Faridi, nitatoboa kweli mjini? Naweza kwenda mjini kwa miguu? Hapana, hapa inabidi nikazungumze na mke wangu, niongea kwa upendo aweze kunipatia pesa. Siyawezi mimi maisha ya kijijini, nitakufa mapema. Sasa kurudi nyumbani nitarudije? Na pesa yenyewe sina, nimechoka.
Mama, mimi niseme asante jamani, nashukuru. Unajua yani Kashata angalau hata anaweza kupata pesa ya kununua mboga. Mungu akuweke, kwa sababu umekuwa ukitusaidia sana hapa kijijini. Watu wengi wamekuwa wanasema kwamba wewe una roho mbaya, lakini kila wakati unajidhihirisha wema wako ulioko ndani yako. Mimi Kashata nimepambana, hata sikuweza kupata kibarua popote, lakini wewe umeweza kunipatia kibarua hiki.
Mwanangu, shughuli zipo nyingi sana ambazo unaweza kupata na kuzifanya. Iwapo mwanaume hakutaki, usimlazimishe kwamba unataka kuwa naye. Anaweza akafanya kitu chochote kile kwa sababu hakupendi na akakuumiza moyo wako. Iwapo unaona kwamba kule hauishi vizuri, nyumbani kwangu nyumba yangu ni kubwa sana. Sina mtu yoyote ninayekaa naye pale nyumbani, na hata mume wangu hapataki pale, anataka aende mjini.
Yaani mama, sio kwamba namlazimisha. Huyo mwanaume alikuwa ni mwanaume wangu kibao kata. Mama, yule ndo mwanaume ambaye aliyetungua embe langu likiwa limeiva kwa mara ya kwanza. Mama, ningewezaje kumsahau? Nimekwenda huko mjini, ni kweli nilitaka niolewe kule, lakini huyo mama mkwe ambaye alilipa mahari kwa yule mama yangu wa kambo, ananongwa, nikashindwa kukaa na kisha wakanifukuza.
Kwa hiyo mwanangu, unamaanisha kwamba kwa kuwa huyo mwanaume alikuwa ni wa kwanza kuweza kutungua embe lako, ndiyo maana unataka utesekee kwake? Unamwona Kibao Kata akiwa na maisha, unamwona Kibao Kata akiwa tayari kuweza kuishi na wewe? Angekuwa ni mtu wa maana, asingekuwa anakuacha hapo na kwenda kukusema vibaya kwa watu. Huyo sio mwanaume ambaye unaweza kuishi naye. Wewe ni msichana mrembo, hauna kasoro yoyote. Hebu jitume hapa kijijini, utapata tu mwanaume mzuri.
Kweli mama, unaona nikiolewa, wasichana wengi sana wamekuwa hawana ndoa siku hizi, wamekuwa wakihangaika, sio huku vijijini tu, hata huko mjini. Mama, nikimwacha Kibao Kata akaja akapata mwanamke mwingine, najua Kibao Kata anapenda kulelewa, lakini sasa hivi mimi si nimeanza kupiga vibarua, nitamlisha, nitamvisha vile anavyotaka na atafunga mdomo wake.
Mwanangu, utamlisha, utamvisha, lakini siku ukiwa hauna hiyo pesa ya kumvisha na kumlisha, maana yake atatoka na kwenda kutafuta wanaoweza kumlisha na kumvisha. Siku ukipata magonjwa, anaweza akasimama kweli kukuhudumia? Kibao Kata ninayemjua mimi. Sikiliza nikwambie, Kashata, jua thamani yako sasa hivi. Yupo mwanaume wako. Hakuna mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemwandikia afe peke yake. Ama ukweli wifi yangu Nelson anakupenda, anakupenda kakaangu kama kitu gani? Kakaangu anaingia jikoni anapika wifi, nakwambia tena, nimemwona namna anavyokaanga vile, hajawahi kumkangia mtu yoyote tokea mimi namjua Nelson. Nyumbani ampikie nani? Nelson alikuwa kama kibaka mzoefu. Nelson huyu mimi ninayemjua alikuwa anabeba mabobo, tena anabeba makopo makubwa makubwa, mifuko ya kutosha, mchafu. Lakini sasa hivi eti Nelson anakaa jikoni anampikia mkewe.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo. Nelson ananipenda sana na ananihudumia katika kila kitu ninachokihitaji. Nelson amekuwa mume bora kwangu, nguzo njema, baba wa familia. Nelson ni mwanaume ambaye hata nikiwa na watoto wangu najua kabisa siwezi kuhangaika. Unajua kuna wakati mwingine unampata mtu mpaka mwenyewe unafurahi katika moyo wako. Hayo yaliyopita Nelson ni mambo ya zamani, lakini Nelson wa sasa ni mzuri.
Sikatai wifi yangu jamani. Yaani mimi nafurahi tu nikimwona kakaangu, yani maisha anayoyaishi jamani, kwa zile shida na hekaheka tulizopitia. Yaani nakwambia kwetu kulikuwa yani ni kama vile sinema ya kijiji. Mara huku baba aje amelewa anatukana mitusi, mara kashamtonyoa mama kamkong'ota, mara huku Nelson kakamatwa, mara kibaka, mara huku mimi tena nishaanza kugombana na watu nataka kupigana, yaani tafrani. Lakini sasa hivi Mungu katupumzisha, katupa kivuli, tumepumzika jamani na sisi.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia hakuna shida ambazo hazina sehemu ya kupitia ama ya kutokea. Kupata shida sasa hivi haimaanishi kwamba utapata shida kila wakati, na ndiyo maana mlilia juani kwa siku za usoni, lakini kwa sasa mpo kivulini na ni jukumu lenu nyinyi kuweza kusimamia kila kitu katika maisha yenu kiweze kwenda vizuri. Nawaamini kwa sababu nimekuwa nikiwaona namna gani ambavyo mnajituma.
Yaani wifi na sisi tunakushukuru. Wakati tunamshukuru Mwenyezi Mungu na wewe tunakushukuru. Kwa sababu kama sio wewe kututoa katika hizi vumbi, mimi leo Moana ningekuwa wapi? Ningekuwa kule kwenye baa. Mara walevi wanrukie huku, mara walevi wanrukie kule, lakini angalau kule pia nilikuwa nang'aa. Toka nilipotoka kijijini huko, nikakaa kwa yule ndugu yangu. Makamasi akanitoka, kazi nikafanyishwa. Mapito nimepita jamani. Nimepita, lakini wifi nakushukuru.
Ndugu mkuu wa kituo, kiukweli sitaki kumtoa mdogo wangu kwa sasa. Ni mtu ambaye alikosa adabu sana na akawa hawezi kumsikiliza mtu yoyote. Iwapo nitamtoa kidawa kwa sasa, maana yake hataona umuhimu na atarejea kule kule ambapo alipotoka. Mimi nashukuru kwa kuweza kuwasaidia. Huu ni mtoto mdogo sana, ni mtoto ambaye amezaliwa 2007, lakini vitu anavyovifanya hata mimi dada yake sijaweza kufanya vitu vya namna hiyo.
Kwa hiyo sasa huyu binti tutamfanya nini hapa kituoni? Kwa sababu wenzake karibia wote tayari wameshatoka, wametoka kwa dhamana. Na sisi hatuwezi kukaa na mtu ambaye hatuwezi hata mahakamani kwenyewe hajafikishwa. Tulikuwa tunahitaji kusikia kutoka kwako ni nini ambacho unahitaji kwa huyu binti. Lakini kumbuka pia vitu vyote vitakavyokuwa vinatokea vitatokea chini ya sheria.
Nakuomba sana uweze kunisaidia, uweze kumpatia kazi. Kama kuna kazi zozote hapa magereza, itakuwa ni vizuri aweze kukaa kwa muda, hata kama ni miezi 6, hata kama ni miezi 8. Atajifunza kitu na atakuwa na woga. Najua kabisa atakuja huko kama mtu aliyebadilika. Sifanyi hivi ili kumhukumu mdogo wangu. Nampenda, natamani atoke katika hiyo biashara aliyojiingiza, lakini hawezi kutoka tu hivi kwa maneno.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini itakubidi uweze kujaza fomu. Ni kwamba wewe umefanya kama ombi, ili kesho na kesho kutwa sheria isije ikanibana. Na nafanya hili kwa sababu ya kukusaidia. Unaonyesha kabisa nia ya kwamba unataka mdogo wako aweze kutoka katika hii biashara ambayo yuko nayo. Sio biashara nzuri. Anaweza akakutana na magonjwa tena makubwa kabisa, na hata akapoteza uhai wake kwa sababu binadamu hatuaminiani.
Hivi mbona sikuelewi siku hizi? Yaani kila ukija umejinunisha, hutaki kuongea. Ukiondoka nako uongei vizuri. Kama kazini kwako kuna kazi, si unaweza ukatafuta kazi nyingine jamani? Maana yake wewe si umesoma au vipi jamani? Wasomi tena umesoma na una taaluma kubwa. Mimi ninachokijua hivyo mume wangu. Unakuja nyumbani unanunia, kazini upate masekoseko uje uniletee nyumbani. Kwani tabu inakuwepo iko wapi?
Ni nini ambacho ungekitaka? Kila wakati umekaa tu kuweza kunikoromea. Unanikoromea kama wewe ni baba mwenye nyumba. Unasahau kwamba mimi ndo ambaye nalipa kodi. Mimi ambaye ndo ambaye nimewaweka huku katika hii nyumba. Mimi ndo kichwa cha familia. Nina uwezo wa kufanya chochote kile ninachokitaka. Wewe hauli, hauvai. Si unafanya kila kitu unachokitaka? Unataka tabasamu langu la nini? Wewe linakuhusu kitu gani? Ni kitu gani unachokijua kuhusiana na elimu au kazi?
Yasiwe makubwa mwenzangu. Vyote hivyo napata. Lakini tabasamu la mume muhimu. Unakaje na mtu kila wakati amenuna? Unarudi nyumbani umenuna. Vipi jamani, tunajuaje kama unataka kutulipua ama kutuua muda na wakati wowote? Shafi.
Kama una matatizo tukae chini na tuweze kuzungumza, tujue namna gani ya kuweza kuyatatua. Lakini kununa, kuwa na gubu, hicho sio kitu ambacho eti ni kitu cha utatuzi. Unakuwa hujajisaidia wewe mwenyewe. Ni kweli sijasoma, lakini mbili tatu najua kujumlisha.
Wewe ukicheka inatosha, sio mpaka mimi niweze kutabasamu. Nina mambo yangu mengi sana kichwani, na sio lazima niweze kuambia, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho unaweza kunisaidia nacho. Ninachokijua ni kwamba utaenda kuelezea na wengine na wengine na wengine. Sikiliza nikwambie, ningekuwa ni wewe Kuluthumu, ningejifanyisha hata biashara ndogo ndogo. Kesho na kesho kutwa yetu hatujui, chochote kinaweza kutokea. Kama unafikiri kazi ni rahisi, tafuta na wewe upate.
Jamani, nimkute huyu mwanaume basi ni mzuri. Nimkute huyu mwanaume ni yule kati ya wale wanaume ambao nilikuwa nahitaji. Nitatamba mtaani, mtaa utanikoma, mtaa utanielewa. Lakini jamani, na huyu mwingine hajanipigia simu kwa muda mrefu, ili penzi letu silitakufa. Lakini naenda kukutana na mwanaume mwingine, mwanaume mpya, mwanaume anatoka kwenye makaratasi, mwanaume ambaye atanihudumia kila kitu. Nitakuwa tena baby girl. Mwanangu, kama unavyoona hapa ndo maisha ya nyumbani kwetu, na huyu kijana wangu atakuja muda na wakati wote, lakini kijana wangu asichotaka ni mwanamke anayeongea sana. Alafu najua wewe utamweza huyu kijana wangu. Nilijaribu watu wawili watatu kutoka kijijini, lakini walipofika hapa kwa kweli waliniangusha. Badala ya kuja kufanya kazi waliotumwa kuja kuifanya, wakaja wakafanya mambo mengine. Ninachotaka ni kijana wangu aweze kunipatia mjukuu. Ukiweza kunipa hilo, basi wewe utakuwa ni mwali wangu wa miaka yote.
Kwanza mamko, ngoja nikwambie, nyumba nishaipenda. Nyumba imenivutia tena imenivutia kweli. Huyo kijana yuko wapi? Kazi tu ya uzazi, yaani kugeuka kutotolesha, naweza kumtotoleshea. Inategemea sasa yeye juhudi zake ziko wapi. Hapa mimi siondoki, sibanduki, na kuhakikishia nitakupatia tena mjukuu. Na unaniona nilivyokuwa mrembo? Ha, huyo kijana wako ni kazi ya kufanya tu juhudi. Mimi naweza kuzalisha hata nikazalisha dunia nzima, nikajaza hii nyumba mpaka wengine wakatokea huko madirishani.
Ninavyokuona wewe ni mtu wa mjini, kwa hiyo kuwa makini sana na vitu unavyovifanya. Mwanamke wake wa kwanza alikuwa ni kama mtu ambaye ni zezeta, lakini na uzazi nao haupo. Kama angelikuwepo mpaka sasa hivi akawa amenipatia wajukuu, mimi nisingekuwa najali. Mama, hebu jaribu kunipa kitu roho yangu inataka, na mimi nitakupatia kitu roho yako inataka. Najua umeipenda nyumba, utaishi hapa, patakuwa pa kwako pindi nitakapopata wajukuu.
Mbona hilo limeisha haraka mama mkwe? Limeisha haraka. Mimi mtu wa mjini tena mjini sana, na mimi najua namna ya kumfanya mtoto wako mpaka aweze kunipatia mtoto, najua mama mkwe. Na kama umenihakikishia hapa nitakuwa naishi, basi mama mkwe, hapa hapana shida. Wewe hakikisha tu mambo ya tumboni hayakauki. Mimi hapa nitafanya juhudi zote. Unataka wajukuu wangapi? Hebu tupatane haraka haraka mama mkwe. Lakini tambua mimi hela ya kuwasomesha sina, utasomesha mwenyewe.
Mwanangu, tusiende kwanza kwenye swala la wajukuu. Ambacho tunaweza kukifanya, ngoja aje Brown hapa, alafu kazi utakapoifanya ukipata kuanzia mimba ya kwanza, mimi nitasema nataka wangapi. Lakini kwa sasa hebu jitahidi Brown aweze kukupenda na aweze kukupatia ujauzito. Sawa mama?
Sawa mama mkwe, hilo limeisha wala hata halina utata. Sasa mama mkwe, hebu nipatie soda ya Pepsi baridi kwanza, nishushie koromeo. Manake mama, maelezo bila Pepsi hayaendi. Ama kama unakabia huko unaweza ukanipa ili nikachanganya moyo zaidi. Atakapokuja mwanao tuanze kazi ya userebukaji. Wifi, usiyempenda kaja. Najua kabisa upendi kusikia stori zangu, lakini unajua siwezi kupita bila kukuambia wewe. Itakuwa vibaya sana hata kama tunagombana, tunakosana, tunaongea mambo mengi, lakini lazima nikwambie. Mimi mpenzi wangu anakuja na anakuja kutoa posa. Nitakuomba na wewe uwepo, kwa sababu kaka ameniambia nije nikwambie mimi mwenyewe, na yeye atakuja kukuambia. Tafadhali usiniangushe, na pia usipate kunitia aibu. Ni kitu kidogo kitafanyika ambacho ni cha ndugu tu wa karibu.
Sitaki maneno kabisa. Umenisikia vizuri? Mimi hata nikiwepo ama nisiwepo, bado utaolewa tu, kwa sababu tayari huyo kaka ameshaamua kujibebea mizigo, ameamua kujibebea wakoloni, mkoloni mmojawapo. Umezeeka,
Lakini kaka eti anakuja kutoa mahari. Anakuja kutoa mahari kwa gazeti ambalo limeshasomwa mpaka likachoka. Jamani, kuna watu wengine wanazoea kubeba matatizo.
Ila wifi wewe, huwezi kunyamaza bila kuongea kitu kibaya. Lakini kwa leo, kwa sababu nina furaha, nitakuacha tu uweze kusema. Ni kweli mi mkoloni ni wa muda mrefu, ni mtu mzima. Kwani mtu mzima hapaswi kuwa na furaha? Mbona unamng'ang'ania kaka Frenki na hatujasema eh? Wifi, mimi kweli gazeti ambalo limesomwa na majira ya jioni nyakati zimeshasoma, lakini nimepata mume. Wakati wa Mungu ndo huu wa wakati sahihi, ndipo nimepata mume, na nakuhakikishia nitakuwa na ndoa yenye baraka, amani na familia nzuri.
Una uhakika hata hicho kizazi kweli kinafanya kazi? Miaka yote hiyo unaolewa na miaka mingapi? Umezeeka dada. Shukuru tena, unatakiwa umpigie magoti huyo kaka, mwambie kwamba nakushukuru kwa kuja kuniokoa na kunitoa katika hiki kiama kizito. Manake usingeangalia jamani, ungebaki wewe bendera chuma. Hakuna mtu yeyote hata angekwambia dada za saizi. Piga magoti, sugua goti, mwambie Mungu nashukuru kwa huyu mwanaume kuja kunitia kutoa aibu.
Hujakosea kabisa. Mbona nishampa shukrani zake za dhati. Ninachotaka tu ni wifi yangu uweze kuwa pale. Onyesha tabasamu hata la plastiki. Leo sitaki kuongea na wewe sana kwa sababu ninakuhitaji. Ila nikishamaliza kila kitu, wifi, nina comeback yako. Na unajua haitokuwa nzuri kutoka kwa Latfa. Nashukuru kwa matusi ulionitukana, lakini tambua hata wewe una watoto wa kike. Rian amepata bwana ama ndo anakunywa pombe, analewa, anatukana ovyo, hajitambui, wakati mwingine mpaka anajikojolea. Ah, tusiongee kwa sababu tutakuwa tumekugusa sehemu ambayo sio nzuri.
Hebu mwangalie huyu mama mzee anayekwenda kuolewa na kijana. Najua ya kwamba lazima ungeweza kumzungumzia Rian kwa sababu huwezi kuongea na kufungua mdomo wako bila kumwongelea Rian. Lakini tambua Rian ni binti mdogo, anakuwa, atabadilika. Hata wewe huku usishangae kama ulikuwa kama Rian.
We Bi Mkora, hebu nitake radhi, nitake radhi Bi Mkora. Mimi niwe kama Rian? Ah, Rian ana balaa la baba yake. Mpeleke kwa babake huyu mtoto, labda kuna mila ambazo hajafanyiwa aweze kufanyiwa au kuombewa aweze kutoka katika hilo balaa lilopo, la sivyo utamharibu mtoto wewe zaidi ya hapa alipoharibikiwa.
Ah, Mansun, leo umeamua kujitoa mwenyewe? Ah, karibu rafiki yangu, sijakuona muda mrefu. Ah, Teddy, mimi nimekuja hapa jamani, nimealikwa. Yaani ni usiku wa mapenzi, ni usiku wa wapendanao. Yuko mwanaume mmoja huyo amenialika hapa, kwa hiyo sitoweza kukaa na wewe. Bado ni mnyonge tu, hujapataga mtu? Yaani bado ukogi single? Ah, nikajua wenye kazi jamani wamepata waume wa karibu wa kuwaweka karibu na wao, lakini kumbe bado uko hivyo hivyo tu. Jamani ni huzuni. Hivi Mansuni, bado hujaacha ujinga? Hujaacha utoto? Unajua wewe umekuwa mtu mzima. Nimeona habari zako zikisambaa. Ulikuwa kabisa kwenye TV unatafuta mpenzi, alafu unategemea upate mpenzi ambaye mwenye akili timamu wa maana. Kwa hiyo huyo mpenzi ndo amekuita amekuleta hapa. Sasa yuko wapi? Mbona katika hii baa mimi nikiangalia sioni huyo mwanaume wa maana? Na kwa nini akulete baa? Kwa nini asingekupeleka katika restaurant nzuri ambayo mimi najua mambo yako ni makubwa? Huna chochote lakini unaigiza kama unataka mambo makubwa. Wewe mama yako ana gari, familia yako ina nyumba nzuri. Ah, ukiwa unataka kitu hakikisha na wewe kwanza unacho. E Mungu wangu we, hebu niongoze kwa huyu mwanadada mwenye wivu. Najua unatamani maisha kama ya kwangu. Najua hata wewe ungetamani kuweza kwenda pale kwenye TV ukaenda kujitangaza. Lakini unaogopa. Mimi nimeweza, nimejituma, nimekwenda pale, nimezungumza, nimewaambia. Hebu angalia mimi. Wewe kama pangekuwa hapa hapana thamani kweli ungeketi. Mimi ninavyokujua wewe Teddy, unapenda mambo mazuri. Hata wanaume ambao mimi ninawapenda na wewe ndo hao hao unawapenda, lakini hujapata. Ah, sitaki kwanza kugombana. Akanikuta mpenzi wangu, mume wangu mtarajiwa, nagombana hapa.
Tutazungumza baadaye, inabidi nikakae peke yangu. Jamani, watu wengine jamani, uchizi ushapanda kichwani. Au si ndo wale wanaowekewaga mafuta taa kwenye chakula jamani? Ah, Mungu nisaidie. Wacha nikaketi nimsubiri mume wangu mtarajiwa, la hazizi nyongo mkaliaini. Watu mbona watajiua? Na maadui wengi kumbe, mpaka marafiki wamegeuka kuwa maadui.